Hebu shuka muite babu. Hatujaja kukaa hapa, sawa? Sasa unakaa kwenye gari unafanya nini? Shuka basi muite.
Fanya mpango ushuke tukamwangalie babu. Eh? Tuelekee tunapotaka kuelekea. Msiwe kama mmechukuliana wanawake bwana. Eh?
Sikiliza ni bwana.
Mnakaribisha ugomvi bure tu, bure umegombana kugombana.
Sio kama tunakaribisha ugomvi bwana. Wewe kunipanda kichwani bwana. Toka tulikotoka analizonga huyu. Kwani anataka nini kwangu? Mimi si nimewaleta.
Wewe mnataka kugombana tena.
Sio kwamba mbali tunagombana, mimi namuogopa huyu bwana, anamuogopa nini mimi? Sasa na mwili na mwili sana mkono na mkono anataka mambo ya ajabu.
Afu hata kamuite babu bwana. Kamuite babu twende. Kamuite.
Tunaenda kumuita
Nenda. Ah.
Nakupiga picha sasa.
Unataka kutunyima amani bwana wewe? Au kwa sababu wewe ndio unaongoza msafara ndio umeamua kujiweka juu kila kitu basi. Maka dakika unaongea wewe unachukuna nini Dennis? Sio kwa nataka nini kwa?
Wewe tuambie babu yupo au hayupo?
Hilo ndo la kuniuliza sasa. Sio makelele unayopiga.
Sema sasa.
Basi sikilizeni. Nimeenda kumcheki babu kule kwenye banda lake hayupo. Sawa? Lakini dalili za mazingira zinavyoonyesha atakuwa kwenye mashamba yake. Dalili zetu mashambani kwake kwetu tukamwangalia angalia tumsalimie tuondoke zetu.
Kama hayupo twendeni. Twendeni mashambani kufanya nini bana? Babu anataka kusumbua. Ah.
Tumekuja kumsalimia babu.
Hatujaja kulima.
Hayupo. Sasa twende kwa sababu tunakwambia tunaenda kulima.
Sasa mashambani tukafanya nini?
Sasa tunaenda kumuita.
Bwana twende tu.
Angalia mara moja tuondoke.
No time to waste, man.
Kwa hiyo babu.
Mashambani tukafanya nini?
Babu sikia.
Usione payuka. Huyo babu yako si ana faida gani na sisi?
Kuna wewe sasa hivi unataka kujifanya kimbelembele eh?
Huyo anaongea point sana.
Hata kama kaongea point gani bwana? Tumekuja kumsalimia babu yangu, tuondokaje bila kumuona?
Kwa babu, haya magari yote haya ndio alikuwa babu yako.
Unaongelea magari tu haya. Njoo nionyeshe na vitu vingine achana huyo. Njoo bwana nionyeshe vitu vingine. Tunagoana na kuna bwana babu yangu. Sio babu yangu mimi niko mwanajeshi mstaafu kwa haya magari yote ni Yesu mkuu kama hivi mtakuogelea bwana.
Oye, mshtueni soka huyo asije kalala, tushafika.
Hatujaja kujua babu yako anamiliki magari mangapi au swimming pool. Swimming pool gani wewe ndipo la bata? Muite babu tusepe.
Bosi unaona mimi naishi mjini mwanangu, mimi nimekulia hapa hapa.
Wewe muite babu tumsalimie. Oya. Acheni mambo yenu kupiga picha, unasikia?
Tumefanya nini?
Ndio nishasema.
Hapo umeshaanza.
Sikilizeni. Mazingira yanavyoonyesha inaonekana babu yangu hayuko mbali, sawa? Wewe namwangalia babu yangu kwenye yale mabanda yake anapenda kukaa kule kuvuta tumbaku, alafu mimi nitawashtua, sawa?
Poa.
Poa.
Baby.
Yes, baby.
Na mimi nije?
Njoo tena. Kwa kama wengine mnataka njoo twende.
Sio mimi nakuja. Sasa mbona bado umekasirika jamani? Baby, ina maana wewe humjui Dennis jamani?
Ukorofi ndio ufanyike kwangu mimi. Kwa nini ufanyie ukorofi watu wengine? Toka tulikopita kote mpaka sasa hivi bado anaendelea kuniboa mimi. Anajua huyu babu yangu ana umuhimu gani kwangu?
Sitaki kelele hapa. Tunamuona babu tunasema. Unasemaje? Unasemaje?
Ukifanya sio fair.
Wewe unasemaje?
Usijue unasemaje kitu umekosea.
Wewe niambie umwambie nini wewe?
Vipi lakini mbona mnakuwa hivyo?
Wewe kwa unasemaje? Ah, no, ngoja.
Mbona mnakuwa hivyo?
Wewe kwa unasemaje?
Wewe
Wache. Wache.
jamani.
Hauko kubwa ni mkubwa kwani. Huko kwa ndio kiongozi wa msafara.
Achana naye mpenzi wangu, sawa? Tumtafute babu. Haya, babu yuko wapi?
Wewe Mangushi.
Mbona mnakuwa hivyo?
Mangushi angalia Mangushi.
Bata no bata.
Mangushi nitakuumiza mtu.
Wache.
Makushi si basi jamani.
Mama wetu unamchukua Mungu akamia. Utampeleka. Ungempeleka wapi mama? Wache. Mara nyingi babu anapenda kupumzika katika hivi vibanda. Na ndio maana nakwambia twende tukaangalia kwenye vibanda vyake vile vya mabati.
Anapenda kupumzika kule. Yaani akijisikia kuvuta tumbako siku zote anakuja na kaa zake kama na kigodoro chake, washa kimoto chake kama kuna vimafiga vyake na tafuta tumbako zake anapumzika na lala huyo mpaka saa 12.
Angalia dogo.
Sikia.
Unajua amekuwa sana eh?
Huo mwili wako
Wewe kumbuka mimi ndo naongoza wote hapa.
hata kama lakini sio kumsukuma, nitumia. Ungepeleka wapi?
Wewe.
Basi.
Unasikia? Sikufika lolote.
Oh, yaani mimi nashindwa kuelewa kwamba tumekuja kumwangalia babu yake Jaki au tumekuja kugombana. Kwa hili swali
Wewe habari na babu mimi mdogo nitamuumiza msio.
nimechoka, yani bora nirudi nilipotoka basi.
Niache mimi niongoza nipe moja tu.
Sasa gani tutaifanya bounce bounce.
Kwa hiyo hapa ndo anapofikia babu.
Babu.
Hapa.
Si kwamba hapa anapikia babu yeye kama ni yake. Unaona? Na mafiga mara nyingi yanatumika siku za Christmas, ile tarehe 25. Ukoo mzima wa familia ya Mzee Joto wote waga tunarudi nyumbani, wawe mama, shangazi, wajukuu, huwa tunarudi kwa babu yetu tunapika chakula kingi. Hata kule kote kuna majivu unayoona yale. Ndio kwa mafiga. Zinapikwa mapipa kwenye zile dongo bongo ya Kenya kwetu unajua.
Kwa hiyo haya mafiga yanatumika sikukuu hadi sikukuu. Yaani mwaka hadi mwaka.
Ya, haya mara nyingi yanapikwa mwaka hadi mwaka kwa sababu nani atapikia sasa? Kwa sababu mwenyewe ashaanza kuzeeka sasa. Figa kubwa kama ile. Kwa hapa inaweka sufuria kubwa la pilau ndio inaweka wanatengeneza.
Soka. Nipige picha wewe.
Picha nini?
Si picha bwana, nipige kwani hata napiga kitu.
Picha ya nini? Ukiona mtu katulia niache nitulie. Sio naanza picha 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 kitu gani? Nikiwapiga picha zikiwa nyekundu je?
Basi ameisha kwani lazima.
Hebu kapigeni picha.
Watu wengine bwana wanakuja na visa vyao.
Ah, kama
Njoo. Eh, hapo unaniona eh?
nakuona vizuri.
Zoom kidogo.
Haya. Safi fresh basi.
Unajua unamaliza posi bure.
Wewe mwongo huko.
Unajua nakupiga flash.
Anapiga flash. Na hamna bwana, ndanganya.
Kwa hiyo babu hapa kijijini anaishi.
Na wewe. Unaona hii eneo lote. Ardhi zote. Na vitu vyote nilivyoonyesha. Zote ni miliki za babu yangu. Yaani vyote miliki yeye. Hapo hakuna mtu yoyote anayekaa zaidi yake yeye. Ndio maana unasikia anakeleka mtu akisema babu kitu gani sijui babu ni nini, anakeleka kwa sababu hajui umuhimu wa babu yangu kwa mimi.
Koja sasa mimi sijamaliza bwana. Kwa hiyo hapa babu yako haogopi?
Sasa babu nini? Nimekwambia babu yangu kwanza ukoo wa Mzee Joto ulikuwa kifalme. Unasikia? Alafu asilimia kubwa ya watu ambao wanatoka katika ukoo wa Mzee Joto wote asilimia kubwa ni wanajeshi, sijui ni nini. Kwa babu yangu mwenyewe ni komando mstaafu.
Ndugu zangu, ni ile gari zuri. Hata ile ikipelekwa gari jijini linatengenezwa fresh. Si poa, yani mjini unakuwa uko kivyako vyako yani ile. Na wenyewe tu mwanao. Mzoga.
Nini?
Leo kuonyesha kwanza juu ambalo nilikuwa naogeshaga na babu yangu.
Wewe mzoga umeona wapi?
Mbona ndani ya gari? Ndani ya gari.
Wewe mbona damu rangi?
Nyie Hamna, nimeliona kweli nyie damu na damu damu.
Ngoja kitu. Yaani umeona mzoga wa vipi aina gani? Mzoga, unajua kuna mzoga wa aina nyingi yani. Kuna panya, kuna paka, mbuzi, mende, mbuni, yote mzoga unajua.
Nimeona mzoga msijui.
Yaani umeona mzoga?
Ni kweli nyie tondokeni tusikae.
Yaani unaona kweli?
Nyie.
Sitaki tembea na kutoa ovyo ovyo. Mzoga gani bwana, kuna tambala la damu mzoga natutisha hapa.
Wewe umeona nini?
Bwana wewe, kama umeona mzoga, wewe nakuamini, sio mtoto mdogo wewe. Na damu unazijua, rangi unazijua, zote unazijua. Una miaka mizaidi ya
Iko wapi hiyo maiti?
Gari haiwaki. Gari haiwaki.
Wao mwasha kitu sema gari wako.
Gari haiwaki, naomba gari haiwaki. Tunatokaje vipi hapa?
Wasagia, wasagia. Wasagia unatoka wapi?
Gari haiwaki. Naomba gari haiwaki kabisa.
Hebu gari wake chukua bwana.
Umeona? Umeona betri hamna kwenye gari. Hamna betri kwenye gari. Tunatokaje sasa hapa? Hamna betri kwenye gari. Tunatokaje? Tunatokaje?
Ni masiara, oh dereva, oh mwasha gari mwasha ndiketa lakini. Eh?
Dennis. Usitupeleke peleke kama watoto wadogo, umesikia? Watu wote hapa ni watu wazima. Tumeingia katika matatizo, hakuna anayejua chanzo chake. Tuliyakuta tumeyakuta, wote tumeyaona. Kwani mimi nilikuwa najua? Wote tunapelekana hivyo bwana, tukae chini tu discuss tu tunafanyaje.
Sasa kuna discuss kwa shuleni uko hapa tuna discuss tunafanya kitu hapa.
Lakini nyie sikilizeni, tusitaki kulaumiana, hapa tushachoka.
Ondokeni. Kwa vipi?
Eh? Tumetafuta Mangushi amepatikana.
Eh.
Tufanye swala apatikane Soka. Soka iko wapi?
Hapo wewe mtu mmoja, mtu mwingine unajua unapoongea huo unajifikiria unachoongea kinaingia akilini.
Hamna haja kuongea masuala ya beti.
Ongea pointi, umesikia? Hapa cha kufanya wewe Soka mtu mzima na akili zake timamu, anajua alipoelekea. Cha kufanya tunafikiria vipi tutaondoka hapa, kwa sababu huyo jamaa kitu tutafanyaje, ile gari itakuwa vipi? Pesa lina wewe mkuu uko vipi?
Huyu anasema kweli. Soka ndo akachukua ile betri na kashaliuza yule teja yule.
Wao umeongea pointi sana wewe, nakuunga mkono.
Wewe tena ishia hapo hapo. Swala kuita kangu teja nimekataa. Sitaki aitwe teja. Mbona nyie mnavuta mabenge yenu hatuwasemi? Mnakuja msema kangu. Kama anavuta unga kwa raha zake bana.
Lakini nawe kweli nakuunga mkono. Wewe unaongea pointi wewe, umeongea pointi sana wewe.
Tusipate kumlaumu sana. Huku maduka yako wapi ya kuuzia
Sio kila mtu namuunga mkono. Pumbavu zako wewe.
hilo beti?
Lakini naongea pointi au unaonaje?
Pointi gani pumbavu? Kobu. Sikiliza.
Nini?
Mbona kuwa mbishi wewe?
Sasa nimefanya nini?
Hapa cha kufanya tunaondoka wote.
Hiyo ndio pointi ya mwisho umeongea wewe, umeongea pointi ya msingi sana lakini.
Hakuna tunachokisubiri hapa. Kimya nisikilize.
Poa.
Hapa cha msingi ni kuondoka. Anayebaki shauri yako.
Hiyo ndio pointi ya mwisho, hiyo ndio pointi ya kuunga mkono, una
Nenda.
Wapi baba wewe unakuwa mpango babu yako au msamaha. Wewe sitaki kukuona au unaomba nini?
Nyie mnaondoka mnamwacha mwenzenu, mjui mwenzenu yuko wapi, mnaondoka tu. Mimi siendi kokote. Siendi kokote, namtafuta Soka, namtafuta babu yangu ndo taondoka.
Wewe hapa. Yaani haya yote umesababisha wewe. Angalia tunaishi katika mazingira gani sasa hivi? Angalia tunaishi tunaumia. Tumekuja kustarehe, tumekuja kuumia huku. Tumekuja kustarehe, tumekuja kuumia. Umepanga na babu yako, mmekuja tufanye mambo ya ajabu angalia tumekimbiza. Sisi tumekuwa wanyama. Sisi tumekuwa wanyama. Angalia sasa hivi Mungu katika sio ile Mungu katika gari sasa. Ni Mungu katika gari. Tafute demu wangu, tafute mtu wangu. Mama, tunatafuta nini? Mpenzi wangu jana.
Kama nini?
Yesu kwa nitafuta muda mrefu. Umenipata sasa. Yesu bwana.
Takuua ndio. Utatuleteje huko sisi?
Sasa wewe Dennis. Usitani kutesa wewe. Mimi nakuja kusaidia baba yako. Umenielewa? Lakini Dennis unachotaka kwangu kukipata. Usitaka kuniua. Ni wewe Dennis. Wachana niue. Yesu anataka uniue mimi. Wao unapata kiroto. Wao
Acheni basi, mbona mnakuharibu?
Wewe hapo ndio umepanga na babu yako kutoka fala. Wewe umepanga na babu yako. Babu yako unapanga na babu yako. Wewe umepanga na babu yako tu hapo unasemaje wewe? Wewe
Nishasema mambo yote. Tumekuja kufanya nini sasa huku tunahangaika? Tumetoka picnic vizuri.
Tumefurahi. Tunarudi nyumbani tunang'ang'ania twende kwa babu kwa babu. Babu gani sasa? Babu yuko wapi sasa? Umeona sasa nakwambia wewe pumbavu wewe. Wewe ndio umemng'ang'aniza bwanako tuje huku. Tunaenda wapi sasa? Angalia tunaenda wapi? Mfanye kwa nini tutumie akili? Muda mwingine mnaambiwa mnasikia, mnakuwa mnasikia.
Katibu wangu. Katibu wewe, taratibu wewe bwana wangu, unajua sio mtu unajua yake wewe shika vizuri, sio mtu wa mguu. Taratibu sasa.
Toka zako, tunaenda wapi sasa? Tunaenda wapi sasa nabii? Tunaenda wapi?
Sasa tunaelewa nini?
Mnajua wenyewe tumeng'ang'ania kuja huku.
Tafuteni njia basi tuondoke. Tusitake kuongea sasa hivi bwana, tuondoke.
Tena usiongee, usiongee. Maana wewe ndio umemshauri mume wako tuje huku, mtulete, mnajua wenyewe. Angalia ni soka ameshakufa na wengine hatujui kwa wapi tunaenda wapi jamani.
Inaniuma. Mpenzi wangu sijui yuko wapi. Yuko katika mazingira gani? Amekufa ama yuko hai? Mpaka sasa hivi sijui. Na mimi mwenyewe mpaka sasa hivi sijui faini yangu iko vipi. Tunakimbizwa tu polini muda wote, tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi. Sasa kusema kweli moyo wangu uko radhi. Niko radhi kwa chochote. Kama nikufa kafe, lakini nikuone mke wangu, nikuone demu wangu. Nitakuwa tulikotoka Mangushi.
Wewe umemwona soka hiyo? Umemwona soka alipokufa? Sasa na wote akwenda wapi? Tutakuzingue tu. Tuzingue.
Unajua jinsi gani naumia moyo. Naomba wewe mwanako unaye, wewe ni mwako unaye. Haya ni maamuzi yangu, nimesema niko radhi kwa chochote. Kama nikufa nikafe. Lolote litakalotokea mbeleni mimi niko radhi, lakini demu wangu nimemuona.
Tuondoke sasa.
Acha niamue ninachoamua. Sitaki. Mwacha aende bwana. Mwacha aende. Niko radhi. Acha niende. Hakika safari njema. Lolote. Fine, mimi niko radhi. Naenda.
Oya. Hapa nimefikia kitu kimoja cha msingi. Unajua hili eneo nyinyi wote hamlijui vizuri. Hata huu msitu wenyewe nyinyi hamujui vizuri. Mimi nimekulia hapa, mimi nimelelewa hapa na babu yangu, msitu unajua vizuri. So hivi tunapomwacha Mangushi aende peke yake, tunamruhusu arudi huko kwa kutumia hasira yake na akili zake yaani zisizofikiria nini nitakiwa kufanya. Tufuate Mangushi aliko. Alafu tusaidiane naye.
Kumbe unapajua vizuri eh? Kwa sisi tunapata matatizo yote haya wakati wewe unapajua.
Sijamaanisha kwamba hiki kilichotukuta mimi nakifahamu. Eh? Ningekuwa nakifahamu mimi ningekuwa nakimbia. Umeona maiti kwenye vibanda tulioenda kule. Kilichotufikisha hapa ni nini? Sio mijitu ya ajabu. Ningelikuwa naijua nisingekimbia mimi. Umeona?
Na ndio maana nasema tu kumruhusu mwenzetu aondoke peke yake. Tumfuate, tukishakuwa naye tukajua sisi tuko naye, tuwatafuta kina Dennis wamekimbilia wapi. Kila mnapozidi kuishi ujue mimi ndo nailaumiwa, soka iko wapi? Soka tunaona ni maiti kule. Yaani tukakamata tupika tukuta mzima. Acha bwana, kuwa na kizo tufikiria bwana.
Mtu kutembea hawezi yule.
Sasa mbona alitambua hawezi kutembea? Unamjua kabisa kwamba ni mwoga. Alafu naona sema kweli tumwache aende kama alivyotumia miakili yake. Yule anakufa sasa. Acha bwana, tuungane bwana, tuko pamoja bwana. Ili letu wote.
Simu ya huyu hapa nililetea huyu. Alikuwa anapigiwa. Sio ya kwangu kwako. Kweli vile ya Mungu vile ya Mungu. Yaani hapa ya huyu hapo. Sio mshikie. Ya Mungu vile sio yangu. Sio mimi nilikuwa natoka tu hivi yani. Nimekuta pale sikaiangusha, sasa nimetetea.
Unaona sasa? Kama tusingelikuja sisi wewe wako ulikuwa umepotea wewe. Tukae chini tupange tujue tunafanya nini. Tuwatafuta wenzetu kwanza, alafu tuwatafute na huyo Angel. Hakuna siumia. Tunakuta mjitu ya ajabu. Lakini bado nadiriki kutaka kwenda peke yako. Soka tumemwona. Tumekuta ni right. Mtu tuliyemwacha kwenye gari. Lakini mpaka sasa hivi nataka kukumbuka. Please. Sitaki kabisa. Sitaki kunigeuka. Jakina kwa shimu. Amjui jinsi gani naumia. Jinsi gani najisikia moyoni. So, naombeni mniache. Naombeni mniache. Kwa sababu nyinyi unamsikia huyo mjinga asipokua na shukrani bado. Sijui kwa kumbe wewe ni mjinga kiasi hicho. Sisi tumekuja kukaribia kuingia polini. Kumbe tunataka huku umepanga njama na babu yako. Sijui ni yako ni nini? Alafu na yule sema oh. Nimekuja hapa nimekome changu. Kukome changu nimetambua kama singekuwa mimi. Wewe usingekuwa hai sasa hivi.
Bora sikilizeni ujue tu eneo la hatari. Hapa
Tutakiwa tukubaliane tusepe tukawatafute wenzetu wapi? Wapi tunaanzia?
Sasa sio tunaenda tunaelekea wapi? Sio tunapiga tunaanza tukuta hapa, tunataka tuanze tumekuja tupige vita, tumekuja tukusherehekea afu matokeo tumekuta. Sasa tunaelekea wapi na huko? Kwa sababu tumekuja vizuri kwa furaha, right? Sasa hivi tunalia. Sasa tunaelekea wapi na?
Kwa vitu tunaelekea wapi sasa?
Afu mbona unataka kutuzingua kila dakika?
Wewe onyesha njia huko.
Okay, poa, sikilizeni, sikilizeni.
Mimi nimewambia nimekulia hapa. Huu msitu unaujua vizuri. Huu msitu ni msitu wa babu yangu mimi. Sawa. Fuateni mimi tupite hivi, tunajua tutapita wapi, twende tupite njia hii.
Tuambie tunaelekea wapi? Wewe tupeleke mzigo wewe. Wewe mwanamke mbabu nini wewe? Wewe unapeleka utaenda mpaka wapi? Unafika hadi wapi?
Mimi nimekulia hapa kama nilivyokuambia, huu msitu unaujua vizuri. Fuateni mimi tupite njia hii.
Wapi sasa kufuata wewe?
Tupite njia hii, mimi najua tutakapotokea, twende bwana. Unafanya
Mimi naenda basi.
Ushakingua unataka kuzingua. Tuondoke basi.
Sasa nisubirini, sasa nisubiri mnaenda wapi? Subirini sasa kila mnapoelekea huko.
Utakuwa kero lakini wewe.
Alafu sikia, msikie wewe yake. Nipe kitu kimoja angalau natembea kuna mimi kuna vitu kibao mimi nachoma choma peke yangu. Nipe kitu kimoja na mimi nachoma kitu kimoja. Sio wewe peke yako unatembea na viatu bwana, mimi naelekea hapo. Unajua nakuelekea huko.
Sasa tufanye kitu kimoja wewe.
Nipe kimoja kwa sababu tunabadilisha watu wa nusu nusu yaani kuna ndio kuna na yaani ukichoma mimi mmoja mimi nachoma mmoja. Sasa mimi bado nachoma mimi vipi?
Kwanza mtu mwenyewe muoga hapo anaangalia kwa nyuma fanya nini?
Sasa kama karibu nifuate. Bora mngeniacha pale pale bwana, bora mngeniacha bwana. Nipe kitu kimoja bwana, mimi sitembei kwa vipi bwana. Unaona jifanya umeona? Umeona? Poa lakini haina noma, mimi poa mimi nakuja lakini haina noma. Lakini poa. Sio lakini haina noma. Poa mimi nakuja.
Hapo nimeelekea bwana.
Umeona mchana wangu, umeona mchana. Umeona mchana, umeona? Baba umeona mchana wangu, umeona?
Huko huko twende bwana.
Umeona? Wewe unataka sifa na kumbe. Umeona unataka sifa na mimi nimechoma hivyo unachukua na mchana yangu. Mchana yangu umeona?
Kubwa mama. Yaani sio kuongozana nao kabisa.
Mangushi kwa.
Ah, toto la mama lile linazingua, mimi nimemkaushia kule kule.
Umeona? Bila bwana kwa ingetokea hata.
Mtoto kama mshenzi huyu. Sasa mtu kalegea kama mlenda, mimi nibebe mgongoni huyu. Ah, atajua mwenyewe bwana, nimeshachoka.
Ah.
Mangushi kazi ngumu.
Sasa wewe Mangushi na mimi.
Tunakuja naye. Katukimbia tena. Umuone aliko, umuone siku moja. Alafu naona piga makelele hapo.
Nishachoka, mimi nakaa.
Bashiri. Bashiri. Bashiri vipi?
Oya wewe vipi hapa?
Bado kaa chini ni ndugu yangu. Wewe ndugu yangu mimi. Bashiri.
Oya wewe.
Nena kusema sina leo.
Nani huyu?
Jajaliwa. Jajaliwa, jajaliwa.
Unalijua hilo?
Yule mtoto shangaza zangu yeye anajiuliza kafikaje huku umeona. Mimi najua huyu anakaa Uganda, mimi sijui kaja lini. Tungeweza kula mambo bibi saje vifuru kwa juu ya jaja. Mimi sio vitu kwa vitu vingi sana mjini na baba. Nange kwetu ndoli de Bashiri na Bashiri, Bashiri, Bashiri mpuliriza nawe nange sisi. Bashiri. Bashiri.
Munekaze.
Puliriza terera Bashiri, terera.
Nataka nyingi.
Terera, terera. Terera, terera Bashiri, terera.
Oli muganda.
Terera.
Omusigadde nani nze?
Bashiri, Bashiri nangu mutima kunuma nange jeje yandezo kimanyi fana tulere jaja kata kumala.
Sagira mu bintu ebirala, sagira mu jjajjako.
Oya huyo ndiye bwana mtu mzima analia kama Mangushi kama vipi tusepeni jamani. Ah.
Ebintu ebiri mu kyalo. Bisisobola kulabako byejjalo bikwata nenkwata eryange. Ejjajja nakwata liri ebe nali nabo.
Kitegeezwe na ne banno bwali nabo muno.
Ya nalina emikwano gyange buli nakwata kuba erye. Obusada bukutegeera jjajja oba bulamu oba kiki.
Unamsikia sasa? Ah, unamsikia mwenyewe. Au alikuja, umenielewa? Alikuja yeye akiwa na wenzake wawili, wanafunzi wenzake, wamekuja kumtembelea babu. Unajua mimi na wewe tumeelewa kwa babu. Wote tumeelewa hapa. Umenielewa? Sasa alipofika hapa, anasema siku ya kwanza ameishi vizuri, na ya pili ameishi vizuri na babu. Umeona? Lakini cha ajabu babu alianza kuwapa story, anawaambia siku hizi kuna anakuta maiti maiti za ajabu kwenye mashamba yake, kwenye msitu, umeona? Haelewi kuna kitu gani kinatokea. Sasa ananiambia hapa kwamba baada ya hiyo siku ya pili kuna mijitu ya ajabu sijui kuvamia hapa kijijini, ikaanza kufanya mauaji, umeona? Wao wenyewe wakakurupuka, kila mmoja ashika njia yake, hajui babu alielekea wapi, hajui marafiki zake walielekea wapi, yeye mwenyewe anajikuta yuko hapa. Naye anatushangaa sisi kwa nini tuko hapa. Sasa anapokuwa ananielezea kitu ambacho kinatusaidia sisi kuja tufanye tafutiri wapi ufumbuzi, wewe unaanza kunijia juu.
Sasa nakwambia kikwenu, mimi najua kikwenu bwana.
Sasa ndio nimekuelewesha lakini.
Sio ndo sema hivyo umenielewesha.
Tufune ukulola kukalo.
Nini si?
Hizo fanya nini mpenzi wangu? Pole. Pole baby, pole.
Babu! Sitaki ukimbie tena. Utakimbia mpaka saa ngapi? Njoo sasa. Kimbia tena. Uko wapi?
Babu yangu. Babu yangu huyo.